Tano, nimeota kama mganga alivyoniambia. Nimemwona mdogo wangu Umi. Tena ananiita, ananiomba msaada.
Aliyokwambia yote yana ukweli ndani yake, ila tatizo lake hakujiwekea kinga mwilini, na ndio maana yakamkuta haya yaliyomkuta. Umefika kwangu, tatizo tutalitatua, ila kwa sharti moja tu. Unatakiwa ukitoka hapa usifike nyumbani kwako, nenda moja kwa moja mpaka makaburini, ukaniletee mchanga katikati ya kaburi, ndiyo tutaianza hiyo tiba. Umenielewa? Haya, nenda.
Mzee, maiti tayari ndani imeshazama. Nikusubiri wewe uniambie nifanye nini.
Huyu ndiyo yule kijana niliyokuambia. Atakusaidia endapo mimi nitaondoka, na anatambua kila kitu kinachokuhusu wewe. Twende nyumbani.
Safi sana, unaonekana we ni mwelevu sana. Sasa tunaianza kazi yako.
Umeona? Nadhani umejionea. Hapa ndo tatizo lilipo. Kazi iliyobaki ni kufuatilia wapi wanapoishi, ndipo nitakapoianza kazi yangu. Nadhani umenielewa. Kazi ni nyepesi sana kama nitakuja kugundua wapi wanapoishi. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana. Kwa kuwa umeshaniletea kile nilichokuwa nakihitaji, basi kilichofuata hapa ni kufanya tu kile ambacho mimi nachotakiwa kufanya. Ukishakuja kugundua, basi kila kitu kitakaa sawa na hutokutwa na tatizo lolote tena lile. Tumeelewana?
Ndiyo mganga.